Wakulima mkoani Manyara wamefunzwa mbinu za kuongeza thamani ya mazao ya mbogamboga na mikunde kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali zitokanazo na mazao hayo ili waweze kupata masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi badala ya kuuza mazao ghafi kwa bei ya chini na kushindwa kunufaika kiuchumi kupitia kilimo. Mafunzo haya yameandaliwa na shirika la World Vegetable Center. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, afisa biashara wa mkoa wa Manyara Ali Mokiwa amesema kuongeza thamani ya mazao ni hatua muhimu katika kuinua kipato cha wakulima na kuongeza ajira kwa vijana. Lakini pia baadhi ya wasindikaji wa bidhaa za mbogamboga walioshiriki katika mafunzo hayo wameeleza namna ambavyo mafunzo hayo yatawasaidia kuboresha ubora wa bidhaa na kufikia masoko mapya. Hii ni Global TV kutoka Manyara.
Kwa hiyo wataalamu wetu leo wamekuja kwa lengo la kutufundisha kutumia bidhaa zilizo ndani ya mkoa wetu kwa ajili ya kuziongeza thamani ili kufanya biashara kwa wakazi wetu wa mkoa wa Manyara, lakini kutumia majumbani kwetu kwa watoto wetu, kuboresha afya zetu na kupata kipato. Mafunzo yetu kama nilivyoongea mwanzo yanalenga sana kuongeza thamani mazao ambayo tunazalisha katika maeneo yetu.
Mimi nimenufaika na kilimo cha mboga mboga, hususan mchicha na mikundekunde. Natengeneza unga wa lishe kupitia mikundekunde na mboga mboga, na nimenufaika kuongeza kipato changu pamoja na kuwajengea Watanzania afya njema kupitia uji wa unga mchanganyiko.
Kundi ya mkunde ninaongezea thamani kama vile dengu. Dengu ninaikoboa, ninaisaga unga, nikishaisaga unga vile vile pia naweza nikatengeneza chapati, vile vile ninaweza nikatengeneza tambi, ninapaki napeleka supermarket. Vile vile dengu kama dengu naweza nikailoweka, nikaikaanga, ikaliwa kama karanga.
Ni kuongeza ubora, thamani ya haya mazao ya mboga mboga pamoja na mikunde, ili kwanza kabisa kuboresha afya zetu, afya ya jamii, lishe, kuinua kipato, kuibua fursa za ajira ambayo ni changamoto kubwa hasa hasa kwa vijana na akina mama na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo sisi tumefurahi sana kwa hawa wajasiriamali ambao wataweza kwenda kuwa mabalozi wazuri katika uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo huko huko wanakofanyia shughuli zao, kwa sababu lengo kubwa ambalo sisi tulikuwa nao ni katika kusimamia uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo. Kwa hiyo natarajia katika washiriki zaidi ya 50 kuna ambao tayari wataongeza thamani, na kwa mfano kama wengine wataenda kuongeza thamani, kuna mchuzi wa supu ya maharage, kuna supu ya maboga. Kwa hiyo na pia itasaidia, kama unavyofahamu mkoa wa Manyara ni mkoa wa kilimo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.